Ndugu wanahabari, na mimi ni wakaribishe kwa mara nyingine Baraza la Mitihani. Leo tuna taarifa moja tu, nayo ni kuhusu maandalizi na ufanyikaji wa mtihani wa kitaifa wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu 2023. Ndugu wanahabari, tarehe 13 Septemba na tarehe 14 wanafunzi wa darasa la saba walioko Tanzania bara katika jumla ya shule 18,320 watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Katika mtihani huu jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 1,397,370, ambapo kati yao wavulana ni 654,652 sawa na asilimia 47, na wasichana ni 742,718 sawa na asilimia 53. Kati ya watahiniwa 1,397,370 waliosajiliwa kufanya mtihani huu, watahiniwa 1,334,269 watafanya mtihani kwa lugha ya Kiswahili na watahiniwa 63,101 watafanya mtihani kwa lugha ya Kiingereza ambayo wamekuwa wakiitumia katika kujifunzia. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum waliosajiliwa kufanya mtihani huo ni 4583, kati yao 101 ni wasioona, 1321 ni wenye uoni hafifu, 1125 ni wenye uziwi, 549 ni wenye ulemavu wa akili na 1487 ni wenye ulemavu wa viungo. Ndugu wanahabari, katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, jumla ya masomo 6 yatatahiniwa ambayo ni Kiswahili, English language, Science na teknolojia, hisabati, maarifa ya jamii na stadi za kazi, pamoja na somo la uraia na maadili. Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa kuwa hupima maarifa na umahiri wa wanafunzi katika masomo waliyosoma elimu ya msingi. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari. Hivyo ni mtihani muhimu kwa wanafunzi, wazazi na jamii nzima kwa ujumla katika taifa letu. Ndugu wanahabari, maandalizi yote kwa ajili ya mtihani huo yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mitihani pamoja na nyaraka zote muhimu katika halmashauri na manispaa zote nchini. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi yote muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi wa mtihani pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama, tulivu na kuzuia mianya inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Wito kwa kamati za mitihani. Pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyofanyika, kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zihakikishe kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Wito kwa wasimamizi. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kusimamia mtihani kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wahakikishe kuwa wanafanya kazi ya usimamizi wa mtihani huu kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa ili kila mtahiniwa apate haki yake. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa na katika hali ya utulivu. Aidha, wasimamizi wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanafanya mitihani yao ipasavyo ili nao wapate haki yao ya msingi. Haki hizo ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo wa baraza unavyoelekeza. Wito kwa wanafunzi. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka 7 ya elimu ya msingi. Hivyo ni matarajio ya Baraza la Mitihani kuwa wanafunzi watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu kwa kuzingatia kanuni za mitihani.
Aidha, baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Mwanafunzi yoyote atakayebainika kufanya udanganyifu, matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Wito kwa wamiliki na wakuu wa shule. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wa mitihani katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mtihani huu. Baraza halitosita kukifuta kituo cha mtihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa. Aidha, wakuu wa shule watatekeleza majukumu yao ya usimamizi kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na Baraza la Mitihani na kuepuka kuingilia usimamizi wa watahiniwa ndani ya vyumba vya mitihani. Wito kwa jamii. Baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 unafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mtihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yoyote asiyehusika na mitihani anaingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mtihani huu. Kwa kufanya hivyo, tutawawezesha watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa amani na utulivu. Hitimisho. Baraza la Mitihani la Tanzania linawaomba wananchi kutoa ushirikiano wakati wa uendeshaji wa mtihani huu ili watahiniwa wafanye mtihani katika hali ya utulivu. Aidha, wananchi watoe ushirikiano katika kudhibiti vitendo vyovyote vya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu. Baraza halitosita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kujihusisha au kusababisha udanganyifu wa mitihani kufanyika kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Wadau wanaombwa kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapobaini uwepo wa mtu au kikundi cha watu kujihusisha na udanganyifu wa mitihani. Taarifa za udanganyifu ziwasilishwe Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000 au barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila la heri katika kufanya mtihani huo tarehe 13, yani kesho, tarehe 14, yani kesho kutwa Septemba mwaka huu. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumetoa wito kwa watahiniwa, wito kwa kamati za mitihani, wito kwa wasimamizi na kwa jamii kwa ujumla. Sasa niseme tu kwa mtahiniwa kama mtahiniwa mwenyewe ambaye ndio anafanya mtihani, hatua kubwa ambayo inachukuliwa ni kufuta matokeo. Sasa hatupendi mtoto ambaye amesoma miaka 7 hatima yake iwe ni kufutia matokeo. Tunatoa wito tuwaongoze watoto wao vizuri, wafanye mtihani wao kwa utulivu. Lakini tumeshuhudia kwamba kuna wakati mwingine udanganyifu unakuwa ni udanganyifu unaoratibiwa kitaasisi. Shule inahusika katika kuratibu udanganyifu darasa zima. Yaani unakuta watoto darasa zima wakipata wanapata pamoja, wakikosa wanakosa pamoja, wakikosea herufi moja wanakosea wote, neno hilo herufi moja imekosewa kwa wote. Sasa jambo hili halikubaliki. Kwa watakao husika kuhujumu mtihani kitaasisi, kama ni shule imehusika, tutatumia vifungu vyetu vya sheria za Baraza la Mitihani kufuta kituo cha mtihani. Kutafuta matokeo, lakini tutafuta kituo kwa kituo cha mtihani. Lakini kwa wale wahusika wenyewe watakaoshiriki na ikabainika ushiriki wao pasi na shaka, tutachukua hatua za kijinai kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Mitihani, ni kifungo cha miaka 3 mpaka 5. Lakini kwa wale ambao sasa ni sehemu yetu sisi ya kuhakikisha mtihani huu unafanyika kwa usalama, na wao wakashiriki katika kuhujumu mtihani, kulingana na ukubwa wa kosa itatumika sheria ya usalama wa nchi, sheria namba 3 ya mwaka 1970, ambayo kifungo chake ni miaka 20. Kwa niwaombe Watanzania wote, wadau wa elimu, kuanzia watahiniwa, wazazi, wamiliki wa shule, wakuu wa shule, wasimamizi, wajumbe wa kamati za mitihani na sisi wote kwa pamoja, hili ni swala la kitaifa, ni swala la nchi, wote tushiriki kwa uweledi na uzalendo kuweka maslahi ya taifa mbele. Kuhusu matukio ya udanganyifu. Matukio ya udanganyifu, mwaka juzi tulifuta vituo kwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, tulifuta vituo 4. Mwaka jana tulifuta vituo 25. Sasa tunaendelea kuchukua hatua. Tunaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba matukio haya tunayadhibiti ipasavyo. Tumeweka mikakati nchi nzima. Pale ambapo kuna vihatarishi, tumepata taarifa za siri, tumechukua hatua. Sasa niendelee tu kutoa onyo kwamba tuwaache hawa watoto wafanye mtihani wao kwa usalama na utulivu. Mwaka jana tulifuta vituo 25 na kufuta matokeo ya watoto zaidi ya 2000. Na tuna kesi ambazo zinaendelea. Tuna kesi ya wizi wa mitihani iko Shinyanga. Tuna kesi ya wizi wa mtihani waliohujumu mwaka jana mtihani kama huu, kesi inaendelea Kisutu. Niwaombe waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mnaofikisha hizi salamu kwa wananchi, tushirikiane pamoja katika kutoa elimu, lakini kufuatilia pia menendo ya kesi hizi. Kuhusu watahiniwa wenye mahitaji maalum, takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwaka huu zimeongezeka kidogo. Tumeweka utaratibu wa kuwatambua. Kwa tumepokea watahiniwa wengi zaidi mwaka huu, na mahitaji ya kila mtahiniwa tumeweka mipango sawa, kila mtahiniwa atapewa haki yake inavyostahili wa makundi yote. Asanteni. Naona kuna swali la ziada. Wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka huu imeongezeka kwa 13,000. Kwa mwaka jana tulikuwa na milioni 1,300,000 na milioni 3 na 80 na kitu na 84. Mwaka huu tumetamka hapa milioni 1,397,097. Kwa hivyo kuna ongezeko la 13,000 ambao ni sawa na asilimia 0.93. Na kutoa hizi taarifa ni vituo vyote vya mitihani. Kama mtafuatilia taarifa za mwaka jana, watahiniwa waliofutiwa matokeo walikuwepo wa shule za serikali na walikuwepo wa shule binafsi. Kwa hivyo ni takwimu zipo zinaonyesha shule za serikali ngapi zimehujumu, shule za binafsi ngapi zimehujumu. Ndio tunatoa wito wakiwemo wadau wote wa elimu waliopo katika shule za serikali, shule za binafsi, wakuu wa shule, wasimamizi. Na niseme ndugu waandishi wa habari, hatua hizi hazitokuwa hatua za kijinai tu, ni pamoja na hatua za kinidhamu za kiutumishi wa umma. Hata wale wenzetu ambao wameajiriwa pale serikalini wakiatempti kuhujumu mtihani huu, basi pamoja na jinai, lakini tutafuatilia kuhakikisha kwamba mamlaka zinazohusika zinawachukulia hatua za kinidhamu za kiutumishi wa umma. Baraza litawasimamisha kushiriki kazi maalum za mitihani, lakini tutafanya ufuatiliaji kuhakikisha mamlaka zao za ajira zinawachukulia hatua za kinidhamu za kiutumishi wa umma, ikiwemo kufukuzwa kazi. Kufunga kituo cha mitihani, tunachoangalia ni usalama wa kituo. Ni usalama wa kituo. Sasa kama kituo ni cha serikali, wale walioshiriki hawapo tena eneo lile, kituo kinabaki kuwa salama. Tunafuta matokeo, kituo kinabaki kuwa salama. Kama ni kituo binafsi, mmiliki wake bado anamiliki kile kituo, na pasi na shaka ameshiriki kwenye kutengeneza magrupu ya WhatsApp, akapiga picha mtihani, akanunua mtihani, akasambaza, bado kituo ni cha kwake. Walimu waliohujumu bado wapo, kituo hicho tutaendelea kukifungia kwa sababu hatua bado.